Wa kampeni. Asante, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Karibuni.
Asante, naomba jitambulishe kwa heshima na kwa unyenyekevu. Mimi naitwa Omar Said Shaban, waziri wa mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza tunashukuru sana kwa ukarimu ambao tume imeeleza kuhusu kumkabidhi mgombea gari pamoja na walinzi. Nimeagizwa na kamati ya uongozi ya chama kushukuru kwa tume kwa hilo jambo, lakini pamoja na hayo chama kimenielekeza ni communicate hii kwamba kwenye rasilimali ya gari tunashukuru tuko vizuri, kwa hiyo tutaomba isaidie matumizi mengine, lakini mlinzi tuko tayari kutoa hiyo huduma.
Sawa. Ni hiari kwa hiari, sio lazima.
Sawa, ni mapenzi yako. Lengo la kutoa gari hilo ilikuwa ni kusaidia katika kufanya kampeni na ili kuweka a level playing field kwa wagombea wote, walau kujitahidi kuweka a level playing field kwa wagombea wote. Lakini kama ninyi hamtalihitaji hilo, basi asanteni, tutalitumia kwa shughuli nyingine. Asanteni. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tayari zoezi ambalo limetuleta hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi limekamilika, ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imemteua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, na Mheshimiwa Fatuma Abdul Habib Fereji ameteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Zoezi hili limekamilika na wanaendelea kusalimiana, na hapa kwa sasa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ametoa ruhusa kwa mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan kuwasindikiza wageni ambao aliambatana nao awafikishe pale mahala ambapo aliwapokea na waweze kuondoka na kuelekea na kuendelea na majukumu mengine. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, na kwa sasa wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefikia wagombea 10 na ni vyama 18 ambavyo vinapeperusha bendera ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa chama hiki cha ACT Wazalendo wagombea wake hasa mgombea kiti cha rais ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, na makamu wa rais anayewania nafasi hiyo ama mgombea mwenza ni Mheshimiwa Fatuma Abdul Habib Fereji. Tunakamilisha namna hii matangazo haya. Lakini kwa sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa utaratibu ambao uliweka ni kwa wagombea wa kiti cha rais kuwapatia huduma ya usafiri ili waweze kuzunguka na kufanya kampeni katika maeneo ambayo wanakusudia kufanya hivyo, na karibu vyama vyote ambavyo vimesimamisha wagombea wa kiti cha rais wamepewa magari na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na chama hiki cha ACT Wazalendo wameshukuru sana kupewa hiyo gari, lakini wanasema kwa sasa wao wameomba kwamba watatumia rasilimali walizonazo kuweza kuendelea na shughuli zao. Na mwenyekiti wa tume anasema haina shida kwa vile wameridhia wao wenyewe.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, bado muda mfupi ujao tutahitimisha matangazo haya, lakini tunaendelea kushuhudia gari ambayo ni miongoni mwa magari ambayo vyama vingine vimepewa. Ni gari ambayo ni ya kisasa ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwawezesha wagombea hao wa vyama vya siasa kuweza kuendesha kampeni kwa uzuri kabisa. Tumezungumza kwamba kwa sasa kinachoendelea ni kampeni kwa vyama vya siasa kuendelea kunadi sera zao, kuendelea kunadi sera zao ili wananchi waweze kuzikubali na hatimaye waweze kuchaguliwa tarehe 29 mwezi wa 10 2025, siku ya kupiga kura. Bila shaka vyama vingine vinaendelea na kampeni katika maeneo mbalimbali, na chama hiki cha siasa cha ACT Wazalendo leo ndio mgombea wake ameteuliwa rasmi, na bila shaka wataanza mbio hizi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Tunakamilisha namna hii kwa niaba ya jopo zima la habari kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi ni Shafiru Makosa. Tukutane tena wakati mwingine, na nikutakie kila la heri, na endelea kufuatilia matangazo haya kupitia Uchaguzi TV, na mengi utaelimika, utaburudika na utahabarika. Asante na.